Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha popote ulipo wakati na masaa haya ya wakati huu, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye hai, zaidi yako hakuna Mungu kama wewe. Naomba msamaha wa dhambi. Napotoa fundisho hili, naomba unipe hekima, niondolee kiburi, maringo, nisionekane, uonekane wewe. Mtazamaji, mpe roho ya kubainisha, si roho ya ushabiki. Katika jina safi kabisa la mwanao Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mpendwa, mie wako Ismail Said. Hii ni channel yako ipendayo ya Ex Imam TV. Tafadhali, kama ikiwa hoja subscribe, tafadhali fanya hivyo, share na wenzako, like ili tupate kukumbushana. Subscribe ni free, fanya hivyo kwa rehema za Mungu aliye hai. Na kundi ni lile la Hizbul Masihi, the Gospel of Jesus to the Muslims. Naomba tushare na nyenye neno ambalo nimeomba Mungu anionyeshe. Ndugu zangu wa Kristo pamoja na marafiki zetu wa Kiislamu, fundisho la siku ya leo inasema, kichwa kinasema, baadhi ya maswahaba wakubwa walikuwa hawaifahamu Qur'ani vizuri. Baadhi ya maswahaba wakubwa walikuwa hawaifahamu Qur'ani vizuri. Sasa hapo ndo naomba ukaribishe akili. Nimezungumzia maswahaba wakubwa, kisha pima ni miaka mingapi imepita na hawa Waislamu tulionao kwa sasa. Linganisha kwa utaratibu, bila haraka wala bila fujo. Kitabu ambacho nitakinukuu, nitakitumia kwa siku ya leo ni hiki hapa. Kinaitwa Al-Itqanu fi Ulumi al-Quran. Al-Itqanu fi Ulumi al-Quran lilhafidh Jalaluddin Abdurrahman Suyuti. Huyu bwana ni miongoni mwa maulama, amekusanya mambo mengi, na tachungulia katika juzu ya pili, ajuzu athani, juzu ya pili ndio nitachungulia. Na hiki kitabu ni chapa ya ngapi eti? Ni chapa ya 1435 Hijria, miaka ya Kiislamu 1435. Kwa miaka tunayotumia sisi mwaka wa 2014, 2014 ndio tunatumia sisi kwa miaka hiyo. Juzu ya pili ukurasa wa 4 au wa 3, taanzia ukurasa wa 3. Na ni vizuri niweke sababu za kutoa fundisho kama hili, nikawataja maswahaba wakubwa wakubwa ili tuambatane pamoja. Jambo la kwanza, Waislamu marafiki zetu wana tabia ambayo baadhi yao, sijui wote, lakini wengi wao wana tabia ambayo nimeisema mara kwa mara. Mkristo anaposoma Qur'ani katika lugha ya Kiarabu, wao hukimbilia wakasema huyo ni kafiri, hajui lugha ya Qur'ani, hajui lugha ya Qur'ani. Sikiliza hilo nukta, hajui lugha ya Qur'ani. Na kama neno hilo litasemwa na muhadhiri wa Kiislamu kwenye microphone na waliohudhuria Waislamu wanalisikia kwenye sauti, Naweka utangulizi oelewe danuku nini. Mwalimu wa Kiislamu akalitoa neno hilo kwa namna ya kukukejeli, hajui huyu, pengine mfano alikuwa imamu gani huyu, alikuwa imamu bandia huyu, alikuwa hivi. Akalitoa kwenye muhadhara kwa lengo la kukudhalilisha wale waliohudhuria, kwa sababu wengi hawajui lugha ya Qur'an. Sikiliza, Kiarabu cha Qur'an, hawajui historia ya maswahaba, hawajui historia, basi watakubali kwamba hujui. Wakristo kwa Waislamu huenda wakaungana wakasema hujui, kwa sababu yule muhadhiri atatumia vile vijineno vineno alivyohifadhi katika madarasa. Utasikia nahwu balagha nini katika ikuwa na sakina nuni hivi. Sasa vile anavyotamka tamka, kwa sababu amehifadhi mambo mengi, kweli baadhi ya Waislamu watamalizia kusema Allahu Akbar, hajui huyu, toka. Sasa mimi siende kwa hawa, mimi nauliza vitabu. Je, wale maswahaba wakubwa baadhi yao walifahamu lugha hii ya Qur'an, waifahamu Qur'an, walielewa Qur'an? Tukishawajua kwamba hawakuelewa, sasa wewe safirisha akili kama alivyotangulia kusema kwa hawa wa sasa hivi wanaopiga kelele kwenye mahadhara, ndio utajua kuna kitu wanakimbilia kukiingiza katika akili ya kibinadamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. An-naw'u as-sadis wa thalathuna fi ma'rifati gharibahu ama gharibuhu. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. An-naw'u as-sadis, yani mlango ukitaka, ama aina ya 60, aina ya 36 wa thalathuna, as-sadis wa thalathuna. Katika nasema fi ma'rifati gharibuhu, namna ya kujua yaliyo mageni. Gharibu, mgeni, mageni. Naomba nipasome mahala hapa, uniambie wewe mtazamaji katika chaneli hii mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Na nimekuelezea lengo la kutoa hadithi hizi, ulinganishe na hao Waislamu wa siku hizi na maulama wa siku hizi. Na anza nasema fahadhihi sahabatu wa humul arab al-urbai, hawa tunaonuku ni maswahaba Waarabu miongoni mwa Waarabu. Hawa maneno nayokwenda kuyanukuu ni ya maswahaba walioshindwa kuelewa Qur'ani, ni maswahaba tena Waarabu katika Waarabu, wa ashabu lugha, tena wenye lugha ya Kiarabu, lugha lifasah, lugha fasaha ya Kiarabu. Wa man nadhala Qur'ani alaihim, tena Qur'ani hii ilitelemka katika lugha ya kwao. Wabilaghum tawqafu fi alfadh lam ya'rifu maana, lakini zipo lafudhi ndani ya Qur'ani hawajui manake. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wenye lugha, lakini hawafahamu baadhi ya lafudhi zilizotumika katika Qur'ani. Nitaendelea kuzungumza. Falam yaqulu fiha shay'a, na wala hawakusema chochote waliposhindwa. Naweka tangulizi ndio nisome hadithi. Waliposhindwa katika mambo hayo, lafudhi za Qur'ani, hawakusema chochote. Fa akhraja Abu Ubaid ibn al-Fadhaili, nimeanza kunukuu hivyo, ani Ibrahim at-Taimimi anna Aba Bakar as-Siddiqi su'ila an qawlihi. Abu Bakari khalifa wa pili, hadithi nishaitoa, khalifa wa kwanza katika ahli sunna wal jamaa. Nazungumzia Abu Bakari, tafadhali. Kama wewe ni sunni tega sikio, ni Abu Bakari huyo. Aliulizwa Abu Bakari khalifa wa pili, Kaulihi, neno lake Allah subhana jalla sha'nuhu, wafakihatan wa abba. Siku hizo unaweza ukapata Qur'ani haijawekwa shadda, ukasoma wafakihatan, lakini zingine zina shadda, wafakihatan wa abba. Zipo Qur'an zimetoka, nitakuja kufika huko. Oh, ilivyoshuka ndio ilivyo. Haya, mbona zingine mmetoa shadda? Wafakihatan wa abba, neno hili limo katika Qur'ani sura ya 80 aya yake ya 31. Abubakari kaulizwa hili neno ambaye huyu Alifarisi kalitafsiri hivi, ni vizuri nikulinganishie pasiwe na mushkili wote ili unielewe. Qur'ani sura ya 80 aya yake ya 31 inasema wafakihata wa abba, na matunda na malisho. Huyo katafsiri hivyo, wafakihata wa abba, na nini? Na matunda na malisho. Abubakari alipoulizwa aya hiyo, kipengele cha aya hiyo, faqala, akasema ayu sama yudhallani ama yudhallani. Aliyeniuliza kakoseti, ni mbingu gani? Yani mie ni bwage bwage nifunike funike tu mimi nisionekane kabisa. Umeniuliza jambo hili silijui mimi, afadhali mbingu nifunike. Abubakari, wa ayu ardhi tuqillini, na ni ardhi gani hiyo nimezemeze nifunike funike. In ana kuntu fi kitabillahi ma la a'lam, ikiwa mimi nitasema juu ya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu lile nisilolijua. Abubakar, Quraish wa Makka, swahib rafiki wa Mtume kwa ahli sunna wal jamaa, toka nitoke, wanacheza pamoja. Mtume anapata utume, anasema na sadiki Quraish, nazungumzia Quraish, na wanasema lugha hii ya Qur'an ilishuka katika lugha ya Kiquraishi mubin, lugha ya Kiquraishi safi, si lugha zinginezo kwa akili za watu wasiojua tarehe. Anaulizwa bwana Abubakari, khalifa wa Mtume Muhammad ibn Abdullah, hii aya ya 31 katika sura ya 80 inayosema wafakihatu wa abba, hii vitu mbeye tafsiri yake ndo nini? Akasema lo, afadhali mbingu zinifunike mie nisionekane, ardhi nimeze haraka haraka, nididimie humo ndani tu, kuliko kusema fi kitabillahi ma la a'lamu, lile ambalo silijui. Abubakari anasema hiyo sijui, afadhali basi niangamizwe na mbingu, niangamizwe na ardhi, kuliko kusema sio kujua. Swahaba mkubwa. Usikimbize akili haraka, bado naodondoa. Tulia hapa hapo ndo twende kwa hawa kisasa. Aya. Akasema haya, hiyo anasema katika mapokezi mengine ya Anas anna Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab sasa wa pili, Abubakar tumalizana naye, yeye ameomba mbingu zimwangamize maana hajui ardhi, ndio hivyo hajui bwana. Tunakwenda kwa Umar khalifa wa pili, upande wa ahli sunna wal jamaa. Tuenda kwa khalifa wa pili, anasema wa akhraja an Anas anna Umar ibn al-Khattab qaraa, alisoma ala al-mimbar, alikuwa mimbar ya mtume pale Madina, anasoma Qur'ani, akafika kwa hiyo hiyo the same same chapter, the same same verse, wa fakihatun wa abba, faqala Umar akasema, duh, hadhihi lifakihatun qad arafnaha. Hii fakihatun, hii neno la kwanza fakihatu matu, hii iko wapi? Na sorry. Na matunda, hii fakihatu maana yake ni matunda. Fakihatu hii tushajua. Hii tushajua hii.
Wa Omar wa pili, jamani, nishatoka kwa Abubakari, niko kwa Omar. Omar anasema hadhihi lifakiha, hii fakiha matunda, qad arafanaha, tushajua mambo ya tunda fakiha tushajua. Famale abu, sasa ili abba ama abu ndo nini haswa? Sisi hatujui. Hii fakiha tushajua, potelea mbali, tushamaliza nayo. Lakini abu hatujui manake, ama abba hatujui manake. Abba ni nini manake? Thumma rajaa ila nafsihi, kisha akarejea nafsi yake akajirudia mwenyewe, faqala inna hadha huwa kullaf ama kullafu ya Omar. Anajiuliza, anajisema, sijui kama mambo ndio kubabaisha babaisha ama ndio kukalifisha mukallafu ama nini. Ya Omar tulia, yani anajipoza tu, mimi sijui, basi Omar tulia. Hii ni mambo ambayo kidogo yana magumu magumu hivi bwana, yana ugumu gumu, tulia tu. Sahaba wa kwanza, sahaba wa pili. Nitulia hapo kidogo ama niendelee kidogo? Wacha nimalizie hapo kidogo kwanza kwa hao wawili. Narudia tafadhali, hawa ni maswahaba wakubwa, hawajui baadhi ya vipengele vilivyotumika katika lugha ya kwao wanavyodai ya Kikuraishi. Abubakari khalifa wa kwanza, Omari khalifa wa pili. Mabwana, katika mpangilio wa Ahli Sunna wal Jamaa, wanapokuwa wanaorodhesha wale maulama waliokuwa na elimu kubwa baada ya Mtume Muhammad, wanaelezea hivi, maula wanasema hivi: Mtume alikuwa na elimu kubwa kuliko watu wote. Wa pili baada ya Mtume wanasema ni Abu Bakari. Ahli Sunna wal Jamaa wanasema ni Abu Bakari. Watatu ni Omar ibn Khattabi, ndiye alikuwa na elimu. Wa nne Uthmani ibn al-Affan. Lakini sasa sijafika kwa Uthmani, mimi niko kwa wawili. Wanasema hicho kipengele hatujui. Naendelea kidogo. Anasema wa akhraja min tariqi Mujahid an Ibn Abbas. Tumefika kwa mwingine hapa, sahaba huyo Abdullah ibn Abbas. Kuntu la adri ma fatiru samawati hatta atani arabiyani yaktasmani fi bi'r. Jamani, nimegusa wapi watatu. Abdullah ibn Abbas ama Ibn Abbas maarufu, ambaye vile vile upande wa Ahli Sunna wal Jamaa, alipozaliwa Mtume akaweka mkono wake juu ya kichwa chake akambwagia dua, akasema Mwenyezi Mungu mfahamishe katika dini na muongoze katika tawili, yani mpe elimu kubwa kubwa tu. Anasifika. Shamalizana wawili, tuko kwa Abdullah ibn Abbas. Anasema kuntu la adri, nilikuwa sijui mimi neno hili fatiru samawati. Hili neno linapatikana katika nini gani? Katika sura ya 35. Hii neno fatiru samawati ni sura ya 35 aya yake ya 13. Neno ambalo alikuwa halijui hili hapa, 35 aya yake ya 13. Aya ya 13. No way, hapana. 10 aya ya kwanza, samahani. 35 aya ya kwanza. Pole, nimeangalia ile inayofuata ndio aya, samahani. Abdullah ibn Abbas lile ambalo alikuwa halijui hilo ndilo hapa tunalisoma. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati, huko siendi. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi, katika 35 aya kwanza. Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, ambalo kwa Kiarabu fatiri samawati wal ardhi. Abdullah ibn Abbas ama Ibn Abbas anasema kuntu la adr, nilikuwa sijui ma fatiri samawati, hilo neno fatiri samawati wal ardhi nilikuwa sijui, najisomea tu. Hatta atani arabiyani yahtasmani fi bi'ri, mpaka walipokuja wakapita wale mabedui wawili, Waarabu wa kibedui, si Makuraishi.
Qur'ani ilishuka katika Kikuraishi. Mabedui si Makuraishi. Sijui kama unanikamata. Quraish Abdullah bin Abbas hajui mpaka walipopita mabedui wanagombana kuhusu kisima Bi'r, akawasikiza wanagombana. Walipokuwa wanagombana, faqala ahaduhuma ama ahaduhuma, akasema moja wao wale mabedui, anasikiza ule bwana Abdullah, ana fataratuha, ana fataratuha, anawasikia wanasema fatara fatara, na kule kuna alhamdulillahi alladhi alhamdulillahi fatiri samawati, fatiri samawati, na huko anawasikia mabedui wanasema ana fataratuha, fatir fataratuha. Akatega sikio, yaqulu ana ibtada'atuha, ndiye akajua kumbe neno hili fatiri samawati ya samani, fatiri samawati linamaanisha mimi ndio nilianzisha, lina maana ya kuanzisha, mimi ndio nianzisha. Kwa hivyo mabedui wale wakatoa elimu kwa swahaba wa Mtume. Mabedui wa kutangatanga huko na mifugo yao huko huko nini no, ambao walikuwa hawana chochote. Katika Waarabu walikuwa yani wanapigiwa, yani hakuna kiumbe cha Mungu kaumba kibaya. Lakini acha nitumie akili ndogo ambayo sipendi, kwamba huenda kwenu katika nchi ya kwenu kuna kabila ambalo nyie mumeliona, bwana hilo nalo du, kabila hilo ndo lipi hilo? Sasa hilo kabila likaja likatoa neno ambalo leo lile kabila kubwa la kwenu linalosifika halilijui mpaka lile kabila kubwa likajifundisha kwenu kwa hilo kabila. Nimetoa mfano tu ambaye haufai vile, lakini unafaa tu. Sasa Abdullah ibn Abbas, sahaba mkubwa, anasema alikuwa ajui neno fatiri samawati wal ardhi mpaka mabedi wawili alipowasikia wanagombana kwa ajili ya kisima, mimi ndio anzisha, ana fataratuha, ana fataratuha. Ndio akasema, akawauliza, mbona maana gani? Sema sisi tunagombania kisima. Kwa hivyo neno mlivyotumia fatara maana yake nini? Fatara kuanzisha. Basi jameni, tuko pamoja. Nimalizie, sijui nitamalizia hapa ama nitaendelea kidogo. Niendelee kidogo, sijui kama dakika zinatosha. Nimechukua dakika ngapi? Kama hii zimefika 20 kweli. Acha niangalie, siende sana kuchosha watu wa Mungu, nitaendelea baadaye. Anasema tena, tuendelee kwingine. Anasema kutoka min tariki Ikrama an Ibn Abbas qala, anasema tunazidisha kuzito kwa Abdullah ibn Abbas qala la wallahi ma adri ma hananan. Abdallah tena huyu anasema na apa, anasema wallahi, ana apa wallahi, anasema la la la, hapana hapana, wallahi mimi sijui. Hajui nini gani? Twende katika Qur'ani sura ya 19 aya yake ya 13, Sura Maryam sura ya 19 aya yake ya 13 inasema hivi, 13, wahanana min ladunna, wahanana, wahanana, hapo ndio nataka peke yake, wahanana min ladunna, wahanana min ladunna, kwa sababu kilichomtatiza hapa nane, anaapa Abdallah ibn Mas'udi anasema la wallahi, mimi naapa wallahi, ma adri ma hanana. Hapa anasema ma adri ma hanana. Hiyo neno wahanana min ladunna, sitaki kuweka laduna, maana yeye hakuweka laduna, anasema wahanana. Hilo neno hanana mimi silijui. Huyo kaitafsiri vipi? Akaweka kwenye bracket kwanza, na tukamfanya ni sasa hilo na huruma kutoka kwetu, hilo na huruma, hilo wahanana, wahanana Abdallah ibn Abbas halikuwa halijui. Anasema wallahi mimi sijui. Tena na hapa kwa hapa huko jameni kuna uzito eti. Anasema mimi sijui. Anasema hadathana Israil hadathana Samak ibn Harbi an Ikrama an Ibn Abbas qala, anasema Abdullah ibn Abbas anaenda kusema kullu liqur'ani a'lamuhu illa arba'a, kila Qur'ani naifahamu, vipengele vya Qur'ani navifahamu, isipokuwa siote kuna vitu vinne sivijui. Hivyo vitu vinne tutakuja kuviangalia, ni vingi hapa hapa jamani. Anasema najua mambo mengi katika Qur'ani, kullu Qur'ani arifu illa alu arba'a, mambo manne siyajui ndani ya Qur'ani. Hayo mambo manne ni yepi ambayo hayajui? Tutakuja kufika huko Mungu akipenda. Qur'ani nasemaje sasa kwamba hamjui? Kumbuka tumemalizia manne tuyataja. Kitabu ni cha kwenu, si cha kwetu. Nyewe tukananeni, nyewe fanye nini? Ndio nzuri hiyo tu, vizuri tu. Qur'an washauri vipi Waislamu? Qur'an sura ya 16 aya yake 43. Hali maarufu, inasoma sana. Naipenda. Kipengele kinachosema fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamuna. Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa nyinyi hamjui. Ni Qur'ani ilijua kwamba Waislamu hawajui. Ndio kwa sababu ahli kitabu wapo, waulizeni, msiwapige vita, msiwatukane. Kama mabedui waliokuwa wakidharauliwa wanawafundisha maswahaba. Kisha wewe wasimama kwenye mkutano, watu wafundisho kwenye TV, kwenye YouTube, unasema Wakristo hawaelewi Qur'ani. Hiyo lugha ya Qur'ani ni ya Kiquraish. Utaelewa vipi? Hawa ndio taja ni sijagusa mtu wa Answari, Makuraishi wa pale wanaapa wallahi ma adr, mi sijui. Abdullah ibn Abbas, Omar ndio huyo, nani huyo? Basi ndio hivyo, sisi kazi yetu ni kufundisha ili Wakristo mjue kwamba vipo vya kufichwa. Ndipo nawaambia jifunzeni Kiarabu, hata hamtakuwa bingwa, myajue haya. Si kwamba nasema mjifunzeni Kiarabu muwe mabingwa, sio kwamba mjifunze kwangu, hapo walimu hodari, mjifunzeni kwao. Vipo vimefichwa humo ndani, na Mungu atuwe radhi, atuongoze sawa sawa na mapenzi yake. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni mjuzi, lakini vitabu hivi vimeficha mambo mengi. Tunaomba utupe hekima ya kuyafichua, tuyatoe, si kwa kiburi, si kwa maringo, kwa utaratibu na kwa heshima zako. Naomba unibariki na kila mtazamaji mwenye shida mbalimbali, sema neno juu yake. Tupe amani, utulivu tunapokutumikia. Tuguse roho zetu. Tunaishi katika wakati wa mwisho mwisho, ulimwengu unafunga chapter. Baba, tunaomba tusipitwe kwenda mbinguni, tusighurike na ulimwengu huu, bali majina yetu Jehova uyaandike katika kitabu cha uzima wa milele. Jina lako litukuzwe siku zote. Ni katika Yesu aliye hai nimeomba na kuamini. Tukutane wakati mwingine, Mungu akipenda.